Na baraka hapa, kwa sababu hii mvua wala sio tatizo, na kama mtakubali, hata ikinyesha mimi nitaendelea kuzungumza na nyinyi, mbaki hapo hapo. Sawa jamani? Cha kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana, lakini cha pili niwapongeze sana Hungumalwa. Mara ya mwisho tulipita hapa tukakutana na baadhi ya wananchi. Mara ya pili tulikuja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo mara ya tatu. Maendeleo ni makubwa kama ambavyo Mheshimiwa Diwani kasema, ujenzi kwenye madarasa ya sekondari, kwenye shule ya msingi, ujenzi wa zahanati. Lakini Hungumalwa ni mji ambao unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo sasa hivi maelekezo tuliyowapa halmashauri, bwana huyu vipi? Mwacheni bwana, mwacheni, mwacheni. Unajua tatizo sisi hatuna hela, yeye ana hela, sasa afanyeje? Unajua? Unajua mwacheni, yeye anazo. Hebu njoo huku, njoo mlete hapa nimpe microphone kwanza. Njoo, njoo uongee huku. Njoo bwana, njoo huku, njoo, njoo, njoo. Mwacha hapa.
Yaani nasikia kurugenzi sawa.
Nyinyi unajua hamjawahi kukaa hodi ya vichaa nyinyi.
Yaani sio vishara namna gani sawa?
Mlete basi, mwacheni, nyie mwacheni.
Haina tatizo, naongea kwa namna gani sawa?
Hana tatizo huyu. Njoo, njoo. Njoo basi, njoo basi.
Imenodi sawa.
Sasa nimekuita mimi, mbona unalingalinga na wewe?
Sawa, haina tatizo. Abaza serikali namna gani sawa?
Safi sawa. Sema, sema.
Nisema hivi.
Ongea huko ambie.
Sawa, sinaongea.
Wale wasikie.
Menodi ya kutoka wapi?
Weka.
Katika maji sawa? Imenodi
Weka sasa.
ya kutoka ya barabara. Sasa maji wamepata kule sawa.
Hawakusikii.
Imenodi ya kutoka kwenye barabara. Sasa wa huko atapata maji kulikoni?
Sawa.
Hapa ndio namna gani hivyo? Sasa kaza.
Haya, Mheshimiwa mbunge ana majibu.
Sasa namna gani? Haina tatizo.
Hungumalwa safi. Ndugu yetu nafikiri hakunisikiliza. Maji tumeshapata upande wa chini. Sawa ndugu zangu? Kuna vitongoji ya Hungumalwa B, Hungumalwa C, Mnadani bado maji hayajapatikana. Sawa ndugu zangu? Tumesema tunaifanya maandalizi ya kupata maji pia maeneo hayo. Sawa ndugu zangu? Tupeane muda kidogo, angalau maji yameshakuja kwenye vitongoji vitano, bado hivi vinne vitapata maji. Tusubiri kidogo, maji yatapatikana ndugu zangu. La lingine muhimu sana nimeona niongelee mbele ya mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tumeomba kujengewa barabara ya lami kutoka Hungumalwa kwenda Ngudu mpaka Magu. Upembuzi yakinifu uko tayari. Tunaomba mkuu wa mkoa uchukue kilio chetu, tunaomba hiyo barabara ya lami tupate ili wananchi waweze kufurahi kupata barabara ya lami kwenda Ngudu. Asante sana.
Sawa. Mimi nimewaambia watu, yule jamaa mwenye hela kaja hapa kaongea akafufua maendeleo haya. Nyinyi mlikuwa mnafikiria ni chizi mzima yule. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, barabara ya kutoka Hungumalwa kupitia Ngudu kwenda Sumve kwenda Magu tayari usanifu umekamilika. Na barabara ile ikishajengwa, Hungumalwa tena haitakuwa hivi ilivyo, kwa sababu watu wanaotoka Kenya kupitia Mara, wanaotaka kwenda Shinyanga mpaka Dodoma, Singida, hawatatakiwa tena kuja Mwanza mjini kupitia Usagara. Kwa hiyo mji hapo utabadilika. Sasa lazima wananchi tujipange, tusikurupuke sana kuuza maeneo. Sasa hivi unaweza kuona maeneo hayana thamani, lakini baada ya kuletwa barabara hii, na mimi niwaambie ndugu zangu, Mheshimiwa Rais Magufuli, nani asiyemjua alivyo mtu wa vitendo? Ikianza hii kazi haitasimama. Kwa hiyo wote tujipange, lakini kubwa Tuanze ujasiriamali, tulime kisasa. Maeneo ya kulima kwenye eneo hili yapo na kuna watu wanafanya kazi sana, na mimi niwapongeze. Hungumalwa hapa ni eneo la wajasiriamali. Ukitizama Hungumalwa ilivyo sasa, ukija baada ya miezi miwili mitatu, mabadiliko ni makubwa. Leo Hungumalwa kule barabarani kote, aina ya nyumba zinazojengwa kila siku zinabadilika. Manake hii sisi kama serikali tunaona kabisa hapa ni eneo ambalo huduma lazima zifike. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, maji yamefika, lakini baadhi ya vitongoji hayajafika. Lakini tumefanya kazi hiyo tokea jana kukagua maeneo ambayo yanakuwa kwa haraka yanayohitaji huduma ya maji. Mheshimiwa diwani na mbunge wanatusumbua, tuone jinsi gani nayo ya kupata fedha ya kujenga zaidi zahanati yetu, kituo cha afya kiwe kikubwa zaidi, kwa sababu mahitaji yaliyopo sasa ni makubwa. Diwani amesema watu wanazaana. Kuzaana si dhambi, ni maelekezo ya vitabu vitakatifu, nendeni mkajaze dunia. Kwa hiyo asitokee mvivu hapa, tujazane tu. Hakuna haja ya kuendekeza uvivu hapa. Wewe unakula ugali vizuri, unakula nyama vizuri, kwa nini msizaane? Kwa hiyo asiwadanganye mtu hapa, lazima tuzaane. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambie, sisi tumejipanga, mkoa umejipanga, idara ya ardhi tumeshawapa maelekezo, waje Hungumalwa wapapange. Hungumalwa pasipopangwa, baada ya muda mfupi litakuwa ni zogo. Lazima papimwe, viwanja vipatikane, pajengwe kwa mpangilio ili uwe mji wa kisasa. Na naomba ndugu zangu, wenzetu watakapokuja kwa ajili ya zoezi hili la mipango miji, basi tuwapokee. Leo hii unaweza kuona umekaa kwenye kashamba kako ukaona kupangwa sio muhimu, lakini baada ya muda mfupi utahitaji mipango miji. Kwa sababu ndugu zangu, kuwa na shamba ambalo halijapimwa, usilokuwa na hati miliki, halina maana sana kwako wewe. Lakini ukiwa na eneo, una nyumba yako na una hati, maanake wewe unaweza kuingia benki na ukapata mtaji wa kukusaidia kujenga uchumi wa familia yako. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme Mheshimiwa Rais Magufuli, sisi tumepanga akija ziara lazima tutamleta Hungumalwa. Sasa mimi najua yule ndio kipenzi chetu, kila mtu anatamani amsikie, kila mtu anatamani amshike mkono. Na mimi nawaambia tumuombee rais wetu, anafanya mambo ya ajabu, dunia nzima wanatamani hata tuwaazime. Kuna nchi nyinyi mnaona kwenye mitandao ya jamii, Kenya hapo, Uganda, watu wanatamani hata tuwaazime angalau hata kwa wiki mbili tu. Lakini kwa tabia zetu sisi tunamuona mtu wa kawaida. Magufuli sio mtu wa kawaida. Tumuombee atubadilishe, tumuombee nchi yetu iende mbele na sisi tuwe na heshima. Reli ya mwendokasi inajengwa tokea Dar es Salaam itakuja kuishia Mwanza. Pale Fela Misungwi kinajengwa kituo kikubwa. Bado Kwimba kule kuna vituo vikubwa vinajengwa. Umeme sasa unatawanywa vijijini. REA hii awamu ya kwanza na awamu ya tatu. Awamu ya kwanza kwenye awamu ya tatu itaisha mwaka kesho. Itaanza awamu ya pili ambayo tutahakikisha kila kijiji na kitongoji kinapata umeme. Sasa hivi zinatengenezwa njia kuu za umeme. Kuna maeneo ambayo haujafika, lakini itakapokamilika awamu ya tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli alisema anataka kila kitongoji, kila kijiji kipate umeme. Magufuli oye! Lakini mradi huu wa maji, maji haya ya kwenda Shinyanga mpaka Tabora, maji haya kwenye mradi yanatakiwa bomba liletwe kwenye maeneo yote ya wilaya za Kwimba na Misungwi ili wananchi wapate maji ya uhakika. Sasa yote haya Mheshimiwa Rais Magufuli anayafanya kwa sababu serikali ya awamu ya tano imejipambanua kwamba ni serikali ya wanyonge, Na ajenda yake kubwa ni kupeleka huduma karibu na wananchi. Tunajua changamoto zipo, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuzitatua. Na watendaji wote wa serikali kwenye maeneo yote wameelekezwa kukaa kuwasikiliza wananchi. Kwa hata hizi ziara tunazofanya ni kuhakikisha kwamba tunajua matatizo ya wananchi na tunayasikiliza na yanatatuliwa, sio kusikilizwa tu. Utaratibu wa matatizo kupigwa pigwa maneno umekwisha. Asitokee mtu anapiga piga maneno. Kama jambo halifanyiki leo linafanyika kesho, aseme. Na kama ni kesho, kweli kesho hiyo aje. Sisi tulikotoka huko tumetoa tarehe ya kukamilisha mambo, na tarehe hizo zikifika tutarudi kuhakikisha kwamba hayo mambo yamefanyika. Hivyo hivyo watendaji kwenye mkoa wetu, watendaji wa kata wa vijiji, kama kuna changamoto ya wananchi, lazima mwananchi asikilizwe, asibabaishwe na aambiwe ukweli. Kama jambo haliwezekani asidanganywe, aambiwe hili ni mpaka mwaka kesho, hili ni mwezi ujao, na ifuatiliwe. Huo ndio utaratibu wa sasa. Lakini kubwa zaidi hapo Hungumalwa ni waombe tuwe walinzi shirikishi. Hapa ni senta kubwa, wageni ni wengi, lazima ulinzi shirikishi, polisi jamii zifanye kazi. Na naona watu mvua wanaogopa, tulikubaliana tubaki hapa, kumbe mmenidanganya. Maana mimi nimeanza kuloa mapema hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niombe tuendelee kushikamana, tumuunge mkono diwani wetu, tuunge mkono mbunge wetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Magufuli na serikali ya awamu ya 5. Na wakati kama kuna changamoto yoyote, tafadhali tupeane taarifa na tuendelee kudumisha amani yetu, ulinzi na usalama. Hungumalwa oye!